Kwanza maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Tunaendelea kuandaa uwanja wa mashindano wa Dar es Salaam ambao ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunakamilisha ukarabati wake, tuko zaidi ya 80% pale uwanjani kwa sasa hivi. Kazi inayoendelea ni ya kufunga viti. Tumeshaleta viti vya kwanza 20,000, tutaleta viti vingine 20,000 na tutamalizia viti 20,000. Pengine kabla ya mwezi wa 4 tutakuwa tumeshakamilisha kufunga viti vyote 60,000. Lakini pia kwa Dar es Salaam kazi nyingine inayoendelea ni ya ukarabati na ujenzi wa viwanja vya mazoezi. Tunahitaji kuwa na viwanja vitano. Tulishaviandaa viwanja vya Gymkhana, Law School na Major General Isamuhyo, lakini CHAN imeahirishwa, imekwenda mwezi wa 8, basi wakati huo vitakuwa bora zaidi. Lakini tuna kazi ya kuandaa pamoja na viwanja hivyo, kuandaa uwanja Leaders, tunajenga uwanja mpya. Gymkhana katika eneo jipya tunajenga uwanja mpya, lakini pia tutajenga uwanja mpya wa mazoezi pale Farasi. Kwa tutakuwa tuna jumla ya viwanja vya mazoezi vitano ambavyo vitaandaliwa kwa ajili ya AFCON. Lakini hivi vitatu nilivyokutajia vya kwanza, hivi ndivyo vinaandaliwa kwa ajili ya CHAN. Sasa vyote pia vitakuja kutumika baadaye kwa ajili ya AFCON. Lakini pia kazi ya ujenzi wa viwanja ya uwanja inaendelea kule Arusha. Uwanja wetu umefika 27%. Tunajenga uwanja mkubwa wa watu 32,000. Utakuwa ni uwanja wa kisasa ambao kwa mujibu wa mkataba wa ujenzi tunatarajia ukamilike mwakani 2026 mwezi wa 4. Uwanja huu utakuwa ni uwanja mpya na unajengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 286. Sasa hivi tumetia saini ujenzi wa uwanja mpya Dodoma. Tutajenga uwanja mpya Dodoma wenye uwezo huo huo wa watu 32,000, na wenyewe matarajio yetu ni kwamba ukamilike mpaka mwisho wa mwaka 2026. Mpango wetu ni kwamba pamoja na kwamba haujaainishwa katika viwanja vitano vya AFCON, lakini ukiwa tayari wakati huo CAF wanaweza kuamua kuutumia ama timu zitakazokuwa zinashiriki mashindano zitakuja kuutumia. Kwa hiyo uwanja wa Dodoma nao tunauandaa nao utakamilika ifikapo 2027 wakati wa AFCON pia utakuwa tayari. Kwenye viwanja vya Arusha na Dodoma kote tutajenga viwanja vya mazoezi, na kwa miongozo ya CAF kila uwanja unatakiwa uwe na viwanja vya mazoezi.
Tumeona juzi ulikuwa kule Arusha ambako umesema kuna uwanja ambao unaendelea kujengwa pale, na tunatarajia kwamba uwanja huo unaweza kukamilika kwa muda gani?
Uwanja wa Arusha utakamilika mwezi Aprili mwakani 2026. Kwa hiyo CHAN wanahitaji uwanja mmoja kutoka Tanzania bara, na uwanja ambao tumeuandaa ni Benjamin Mkapa ambao ndio kama ninavyokuambia uko tayari. Wao wakishakuwa tayari tu kwa mashindano mwezi wa 8 huo uwanja upo, lakini pia watatumia uwanja wa Amani Zanzibar. Kwa hiyo kuna uwanja utatumika Dar es Salaam na uwanja utatumika Amani Zanzibar.
Na uwanja ambao upo makao makuu ya nchi Dodoma, huo umegharimu kiasi gani na mkataba ambao mmeingia na mkandarasi ambao ulikuwa unasainiwa juzi?
Gharama za huu uwanja itakuwa ni bilioni 310. Mkataba ndio tumesaini na sasa mkandarasi anajiandaa kuanza kazi. Uwanja huu bado hatujajenga, bado ni greenfield kabisa, bado ni eneo kwa sasa ukienda.
Hiyo tunazungumzia kwenye upande wa plani ya viwanja, jambo zuri sana kwenye upande wa serikali, lakini pia mipango mikakati ya kuandaa wachezaji ambao watashiriki kwenye hiyo michuano. Unaona nafasi ya wachezaji wa kizawa namna ambavyo wanapambana kwenye vilabu?
Sawa. Sasa kwa sisi upande wa serikali, jukumu letu kubwa ambalo tunalifanya kama ambavyo tumekubaliana na shirikisho la kandanda Tanzania TFF, sisi zaidi tunafanya kwenye eneo la miundombinu. Kwenye maandalizi ya timu ni swala la kiufundi ambalo wanafanya TFF, lakini tunashirikiana nao. Iko mikakati mbalimbali ya kuandaa wachezaji. Kwanza wachezaji tulionao ambao wako kwenye vilabu mbalimbali wanacheza, lakini pili wachezaji wetu vijana kwenye timu za chini ya miaka 23. Kwa hiyo kuna mashindano ambayo yanaandaliwa na TFF ambayo tutayasimamia kwa karibu. Kuna kambi za timu zitaandaliwa kuelekea kwenye AFCON. Haya yote yanafanyika ikiwa ni mchanganyiko wa kutuwezesha kuunda timu nzuri ya taifa. Kwa hiyo tunashirikiana na kwa upande wa timu hasa, na pia serikali tunashirikishwa kwenye gharama, kwa sababu kuandaa timu ya taifa sio kitu kidogo, ni gharama nyingi. Kama ambavyo mmeona mwaka jana tu kwenye ushiriki wa AFCON serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuhakikisha timu yetu Taifa Stars inashiriki vizuri katika AFCON. Kwa hiyo tutashiriki pia kwenye maandalizi ya timu kwa maana ya kugharimia maandalizi yake, lakini eneo la ufundi hasa wahusika ni TFF na ndivyo miongozo ilivyo. Tumeliona kundi, najua maneno yamekuwa mengi kwamba sisi ni wadhaifu na vitu. Nataka niwaambie kitu wa Tanzania, timu yetu bora sana.
Timu yetu bora sana, na mikakati tulionayo tunatarajia timu yetu itafanya vizuri kwenye AFCON safari hii. Kwa hiyo tuiombee benchi la ufundi, wanafanya kazi kwa juhudi na maarifa, kujipanga, kwa sababu bahati nzuri ukishakuwa umeshatajiwa wapinzani wako, maana yake tayari unajua namna ya kukabiliana nao. Kwa hiyo sisi tumewaona, tunawafahamu timu zote tulizopangwa kwenye kundi nalo. Tunawafahamu Madagascar, tunawafahamu Mauritania, tunawafahamu Burkina Faso, tunawafahamu Central Africa Republic. Kwa hiyo tutapambana nao kwenye CHAN, wala hamna shida. Muhimu ni sisi kuandaa timu yetu vizuri.